Tu mimba inapotungwa, hormones ya human chorionic gonadotropin yani HCG huanza kuzalishwa na kupatikana kwenye damu na mkojo. Homoni hii huzalishwa na seli ambazo zinafanya kondo la nyuma, yani mrija wa chakula kwa mtoto. Pamoja na kwamba homoni hii huanza kuzalishwa mapema, basi itachukua walau wiki 3 kuweza kuonekana kwenye mkojo. Subiri wiki moja ipite baada ya kukosa hedhi ndipo upime mkojo. Muhimu tu pale unapopima na kujua una mimba, basi nenda hospitali mapema. Ukifika hospitali ama kituo chochote cha afya, mhudumu atakuuliza kama kuna virutubisho vyovyote unatumia. Virutubisho hivi hasa ni vitamini ya folic acid. Ni muhimu sana upate walau kiwango cha miligramu 400 za folic acid kila siku wakati wote wa ujauzito. Hii itakusaidia ukuaji mzuri wa ubongo na uti wa mgongo kwa mtoto huyu, mtoto aliyekuwa tumboni. Sasa tuangalie hatua za ukuaji wa mimba mwezi kwa mwezi. Muhula wa kwanza wa ujauzito unaanza siku ya kushika mimba mpaka wiki 12 za mwanzo. Katika kipindi hiki mtoto atabadilika kutoka kwenye grupu la seli mpaka kuwa kiumbe chenye shape kama za mtoto. Kadiri yai lilivyorutubishwa linapevuka, puto lenye maji ndani yake litaanza kuumbika. Puto hili huitwa amniotic sac na maji ya ndani yake huitwa amniotic fluid. Kazi ya puto hili ni kumkinga mtoto dhidi ya ajali yoyote na kusaidia ukuaji wa mtoto. Katika kipindi hiki kondo la nyuma, yani placenta, pia huanza kujitokeza. Kondo la nyuma ni kiungo chenye umbo la duara. Kazi yake ni kupitisha chakula na hewa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto na kurudisha taka kutoka kwa mama kwenda, yani taka hizi zinatoka kwa mtoto kwenda kwa mama. Ndani ya wiki chache za mwanzo kichwa kitaanza kufanyika, uso na vidoti vyeusi kwenye macho, mdomo na koo pia vitaanza kuumbwa. Moyo pia utaanza kuonekana ukidunda dunda mara 65 kwa dakika kati ya wiki 4 ya mwezi wa ule mwezi wa kwanza. Mwishoni kabisa mwa mwezi wa kwanza mtoto wako sasa atakuwa na urefu wa inchi 0.25. Mwezi wa pili, uso wa mtoto wako utaendelea kuonekana zaidi, masikio pia yataanza kuumbika kwenye pande za kichwa, miguu, mikono na macho pia huendelea kuumbwa. Neural tube ambayo baadaye itaenda kuumbwa ubongo, uti wa mgongo na mfumo wa nervous system inakuwa tayari imefanyika. Pia mifupa huanza kuundwa. Katika mwezi huu, kichwa cha mtoto kinakuwa kikubwa kuliko maeneo mengine ya mwili. Mpaka kufikia wiki ya 6 ya ujauzito, mapigo ya moyo ya mtoto yanaweza kutambuliwa kwa ultrasound. Baada ya wiki 8, kiumbe hiki huitwa fetus kutoka kwenye kuitwa embryo. Mpaka kufikia mwisho wa mwezi wa pili, tayari mtoto wako atakuwa na urefu wa inchi 1 na uzito wa gramu 0.9. Sasa tuangalie mwezi wa tatu. Kuanzia mwezi wa tatu wa ujauzito wako, yaani ni sawasawa na zile wiki 9 mpaka wiki 12. Kufikia mwezi huu wa tatu, miko, vidole na kichwa tayari vimeumbwa kikamilifu kabisa. Kipindi hichi mtoto ataanza kidogo mazoezi kama kukunja na kukunjua vidole na mdomo pia.
Kucha na masikio ya nje yanaanza kuumbwa. Viungo vya uzazi vitaanza kuumbwa katika mwezi huu wa tatu, lakini bado itakuwa ngumu kujua jinsia kwa ultrasound. Mpaka mwishoni mwa mwezi wa tatu mtoto atakuwa amekamilika kabisa kuumbwa. Viungo vyote na miguu na mikono vitaendelea tu kukua. Pia mfumo wa usafirishaji na wa mkojo unaanza kufanya kazi hapa. Ini pia la mtoto litaanza kuzalisha nyongo, kwa sababu viungo vyote vya mtoto vinakuwa vimeshaumbwa. Uwezekano wa mimba kutoka unapungua sasa, unapungua sana baada ya miezi 3. Kwa hiyo basi, kama wewe ni mjamzito, usinywe kabisa pombe, usitumie vilevi, wala usiende katika sehemu za starehe, kwa sababu yale makelele yanamharibu mtoto. Na epuka sana kutumia madawa, kwa sababu hiyo basi madawa yataweza kuaffect mtoto katika uingiliaji wa kuumbwa katika mikono au miguu, yani viungo, katika kuingilia uumbwaji wa viungo. Kwa hiyo ni mara 10. Kama wewe ni mgonjwa, basi usinywe dawa yoyote mpaka upate ushauri wa daktari, manake mpaka uende hospitalini. Asante sana na endelea kuwa nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe na kushare. Nikutakie kila la heri na afya njema.